Huu ni mto Turkwel, mto uliofurika kutokana na mvua kubwa inayonyesha. Zaidi ya wakazi 10,000 wanaoishi Kapelbok Nakwomoru, Juluk na Lomerimudang, vijiji vilivyoko ng'ambo ya mto huu, huhangaika kila siku wanapotaka kuvuka mto. Wao hulazimika kuvua nguo na viatu vyao hivi na kuhatarisha maisha yao kwa kupitia ndani ya maji haya ili wafike katika soko la Kalemorok ama Lokichar kununua chakula. Miaka 3 iliyopita, serikali ya kaunti ilitoa kandarasi ya kujenga daraja hapa katika kijiji cha Nawoyaragai, lakini wakazi wanasema daraja hili halijawahi kamilika licha ya pesa kutolewa. Miaka 3 sasa, daraja lililojengwa ni hili ambalo watu na magari walikuwa wanatumia kuvuka mto.
Kwa sababu kuanzia mwaka hiyo 2014 mpaka 2017, nini hii daraja inaongoja? Watuambie ama county government ituambie kama haijawahi peana hiyo pesa kwa huyo contractor. Na huyo contractor akuja atuambie yeye tangu apewe hii contract hajawahi pewa pesa yote kwa county government.
Kukatika kwa daraja hili kumeathiri pakubwa biashara na uchumi wa maeneo haya. Sasa bidhaa zilizonunuliwa kupelekwa ng'ambo ya mto zinapitishwa ndani ya maji. Inabidi mtu kuweka mizigo wake mabegani hivi, huku wakishikilia, na wakati huo huo apambane na mawimbi ya mto uliofurika. Sukari inayotoka Kalemorok ikifikishwa Juluk huwa imeongezeka bei maradufu.
Inabidi mzigo ilale Kalemorok, nitafute pikipiki ya kubeba mpaka hapa, alafu tena nilipe ingine watu wa kubeba wa kufugisha mto mpaka ng'ambo ile, alafu ndio nilipe pikipiki yenye iko ng'ambo ile kama iko iende mpaka Juluk.
Wakazi wanalalamikia hatari ya mamba waliomo ndani ya mto huu. Mamba huyu ametolewa majini na kuuawa baada ya kumvamia mama aliyekuwa akichota maji kando ya mto.
Every financial year, we have been allocating this bridge 100 million. This bridge has consumed over 300 million of the taxpayers' money, but it is still the way it is.
Sasa wakazi wa vijiji vya Nakwomoru, Kapelbok, Juluk na Lomerimudang wanataka daraja hili ikamilishwe haraka ili kuwaepusha na masaibu ya hatari ya mamba waliomo ndani ya mto huu. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Nawoyaragai, kaunti ya Turkana.